Sawa. Sawa. Manara, ikitokea dili ya pesa ndefu uwe msemaji wa Yanga, Kubali dili.
Over my dead body. Hela zote za benki kuu nipe mimi, siwezi kwa Yanga.
Sawa.
E bwana, katika mitandao ya kijamii kuna picha ambazo zinaenea, picha hizo zikimwonyesha mtu mzima Diamond Platnumz akiwa katika uzi mpya wa Young Africans, ambako Diamond Platnumz wengi tunafahamu kwamba yeye ni shabiki wa Simba Sports Club, na ni mara tu baada ya Haji Sunday Manara kuweza kumshawishi wakati ule ambako yeye alikuwa katika klabu ya Simba kama mwanahabari ama msemaji wa Simba Sports Club. Na Haji Sunday Manara mara tu baada ya kuweza kumshawishi mtu mzima Diamond Platnumz na kujiunga kuwa shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na kuweza kupata mafunzo mengi kupitia Simba Sports Club kama vile kuishabikia mpira, lakini pia kuweza kuelewa namna ambavyo shabiki anapaswa kuweza kuchangia ama kuisapoti timu, kama vile ambavyo tumeona matawi fulani vya Simba na Yanga ambako wao ukiachana na ushabiki tu, lakini pia wana pasenti ambayo wanaweza kuichangia klabu yao ili iweze kufika hatua nyingine kama ambavyo inavyotakiwa. Hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz alivyopata shavu la kuweza kujiunga kuwa shabiki wa Simba Sports Club. Lakini pia ukiachana na ushabiki, alishawahi pia kufanya kazi na Simba Sports Club na kuachia ngoma, ambako ngoma hiyo katika siku ya Simba Day msimu uliopita iliweza kufanya vizuri na aliperform vizuri na kuweza kuacha historia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu kama uwanja wa Taifa. Hizi siku mbili tatu tu mara baada ya kumuona mtu mzima Haji Sunday Manara kuweza kujiuzuru Simba na kuingia katika klabu ya Young Africans ya wananchi iliyoko hapa nchini Tanzania. Mara tu baada ya kuweza kuingia, tumeona katika mitandao ya kijamii watu wengi wakiendelea kumzungumzia Diamond Platnumz kwamba pengine naye akaamua kuhama Simba na kwenda kuishadikia Young Africans. Lakini siku chache zilizopita kama vile jana na siku nyingine tuliona picha za Diamond Platnumz akiwa katika uzi mpya wa Young Africans, na picha hizo, kila picha ilikuwa ikipostiwa na jumbe mbalimbali, ikiwa na posti mbalimbali za kumhusu mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Young Africans. Yeye mwenyewe of course Diamond Platnumz hakuweza kulizungumzia hilo baada tu ya mara yake ya mwisho kuzungumzia swala kuhusiana na sport football, aliweza kumsifia Haji Sunday Manara kwa kazi ambayo aliyoifanya pale Simba, lakini pia kumuombea kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda na kumpatia kazi nyingine kubwa zaidi ya ile ambayo ameweza kuipata. Lakini kwa sasa hivi amesha Young Africans zaidi ya miaka miwili na anatumikia kifungo hicho cha kuweza kuitumikia Young Africans ndani ya miaka miwili kama mwanahabari ama msemaji wa Young Africans, na ameshatangaza balaa zito. Hivi baada ya picha hizo kuweza kuenea katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika uzi wa Young Africans, mashabiki wengi wametamani na kuomba kwamba pengine Diamond Platnumz aweze kuisupport Yanga iweze kufika mbali kama ambavyo Simba ilivyoweza kufika mbali. Lakini pia mashabiki pia wakamuomba kwamba kama kuna uwezekano akaizamini Yanga ili iweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia kuweza kugombania VPL hapa nchini Tanzania. Bwana, ikiingia katika mitandao ya kijamii mbalimbali ambako picha hizi zinaonekana kusambaa sana zikimwonyesha mtu mzima Diamond Platnumz akiwa katika uzi wa Young Africans, uzi mpya kabisa ambao unampendeza binafsi yake na vitu vingine kama hivyo. Tumeona posti mbalimbali, lakini katika mitandao ya kijamii ya udaku mingi, baada ya mara tu baada ya kuweza kupostiwa, kila picha ambayo ilipostiwa iliweza kupata watu wengi zaidi na kila mtu alitoa pendekezo lake. Nikipita katika komenti mbili tatu katika moja ya picha ya kwake Diamond Platnumz ambako ilipostiwa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa katika uzi mpya wa Young Africans, lakini ukiachana na uzi huo mpya ikimuonyesha pia uzi huo kuweza kumtoa zaidi na kuweza kumfanya kwamba aonekane mtu wa kispoti sport, mtu wa kimichezo zaidi. Kuna mwana hapa chini aliweza kucomment kuhusiana na picha hiyo kwamba uzi unavyoonekana umemtoa mtu mzima Diamond Platnumz. Je, inaonekana je, ingependezaje kwamba angelikuwa ni shabiki wa Young Africans? Kuna mwingine hapa chini amesema kwamba natamani Diamond Platnumz aishabikie Young Africans kwa sababu tu ye mwenyewe ana muhemko na mashabiki, hivyo atakapoisupport Young Africans pengine tukapata mashabiki wengi zaidi. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema bro, una uwezo wa kuweza kuizamini hata Yanga kuifanya kama vile timu yako. Kama uwezekano huo upo, basi tusaidie ili tuweze kufika mbali zaidi.
Kuna watu hapa chini wameonekana kuweza kuchafukwa. Kuna mmoja hapa amesema kwamba siku nikipata uhakika Diamond Platnumz ameweza kuhama katika timu ya Simba Sports Club na kuja Young Africans, na mimi ndio mwanzo na mwisho kuweza kuishabikia Simba Sports Club na kukubali sana bro. Kuna mwingine hapa ame hashtag Diamond Platnumz afa akasema hakika umependeza bro na huo uzi, unaoneje ukija mazima mazima? Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Kuna mwingine hapa chini amesema binafsi yangu naonaga we huwa ukoseagi, kila unachokifanya na kuwa good zaidi, na kwa sasa hivi unaonekana ukiwa katika uzi wa Yanga. Je, ni kwamba umeshakuwa shabiki wa Yanga? Hivyo ndivyo ambavyo amecomment huyo, ameuliza swali hilo, sina jibu lake, lakini tutamtafuta Diamond Platnumz aweze kutupa majibu ya maswali haya ambayo yanaulizwa. Kuna mwingine hapa chini amesema ukimwona Diamond Platnumz anafanya kitu ujue kuna jambo lina coming soon hivi punde. Kwa hiyo pengine Diamond Platnumz akaja kuwa mdhamini wa Yanga ama akaja kuwa na share kidogo pale Yanga Sport Club. Huyo ndivyo ambavyo amecomment bro. Hayo ni maoni yako na tutaendelea kufuatilia kuweza kujua nini maoni yako. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema kwamba ukiona linalosemwa halipo basi karibuni linaweza kutokea, pengine Diamond Platnumz akaja kuwa mdhamini ama akaja kuwa na share kama ambavyo mwenzangu umenena. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment hapo chini. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema Diamond Platnumz ni mtu wa kimataifa na siku zote huwa akishabikia kitu huwa kinaweza kufika mbali zaidi. Hongera kwako bro. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment hapo chini. Kuna mwingine hapa amesema na kukubali Dangote. Kuna mwingine hapa chini amesema Yanga oe. Kuna mwingine hapa chini ameweza kusema kwamba uzi umekupendeza bro. Kuna mwingine hapa chini amesema umeshaanza kumvuta Diamond Platnumz, muda si punde tunawavuta na wasanii wengine ambao wamebakia. Yanga oe. Kuna mwingine hapa chini amesema Diamond Platnumz napokuonaga sehemu huwa na imani makubwa yanatokea. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment hapa chini. Lakini nikija kupita na comment ya mwana hapa chini na pia ameweza kwa kusema kwamba da wabongo sisi ni noma, kumtoa Diamond Platnumz katika mziki na kumleta katika michezo ni swala ambalo gumu sana. Na swala hili Tanzania nzima Manara, Haji Sunday Manara peke yake ndio aliyeweza kufanikiwa kuweza kufanya hivyo. Ongera kwako Albino mwenye faida Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini. Kuna mwingine hapa chini amesema kwamba Yanga ni timu kubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia Simba ni timu kubwa hapa nchini Tanzania pia, na kila timu ina manufaa yake na faida zake mbalimbali. Kwa hiyo binafsi kumuona Diamond Platnumz kuwa Simba alafu kumuona akiwa amevaa tena jezi ya Yanga sina tatizo naye, kwa sababu kikubwa yeye anachokifanya ni kusapoti michezo, na inavyoonekana Diamond Platnumz si mpenzi wa football, hivyo kuonekana akiwa amevaa Simba na Yanga inaonekana kwamba ni jinsi gani anasapoti timu zote za nyumbani ziweze kufika mbali. Kikubwa ni kuweza kusapoti cha nyumbani. Ongera kwako bro, sina tatizo na wewe. Kuna mwingine hapa chini amesema kwamba ukimuona Diamond Platnumz akiwa anafanya jambo lake ujue kuna faida, si mtu wa hasara hasara. Ni tofauti na Cinderella ambako yeye anafanya vitu ambavyo vinaonekana kutokuwa na faida mbele yake. Diamond Platnumz na kukubali bro, endelea kupambana na sisi tuko nyuma yako. Hivyo ndivyo ambavyo comment amecomment, na nikipita na comment mbili ama tatu za upendo. Kuna mwingine hapa chini amesema kwamba Yanga ni timu kubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia Simba ni timu kubwa hapa nchini Tanzania pia, na kila timu ina manufaa yake na faida zake mbalimbali. Kwa hiyo binafsi kumuona Diamond Platnumz kuwa Simba alafu kumuona akiwa amevaa tena jezi ya Yanga sina tatizo naye, kwa sababu kikubwa yeye anachokifanya ni kusapoti michezo, na inavyoonekana Diamond Platnumz si mpenzi wa football. Mwingine hapa chini amesema kwamba ukimuona Diamond Platnumz akiwa anafanya jambo lake ujue kuna faida, si mtu wa hasara hasara. Ni tofauti na Cinderella ambako yeye anafanya vitu ambavyo vinaonekana kutokuwa na faida mbele yake. Diamond Platnumz na kukubali bro, endelea kupambana na sisi tuko nyuma yako.